Ninaamini kwamba kwenye wilaya yetu hii na mkoa pengine ikiwezekana kwa jumla, semina kama hizi zitasaidia sana kupunguza rushwa au kuondoa kabisa, ili sasa kila Mtanzania apate huduma ya serikali kama anavyostahili na sio kwa njia ya kuzunguka zunguka. Kwa upande wa rushwa ya ngono, actually waathirika wakubwa naiona ni kwa kina mama, kwa kina dada. Mambo ninyi wenyewe ni mashuhuda, mambo ambayo yamekuwa yakisikika kwamba hata tu kupata ajira au huduma yoyote ni rahisi sana kwa mwanamke kurubuniwa kwa njia ya ngono kuliko mwanaume. Sasa mimi pengine ninachokijua katika wilaya yetu hii ndani ya halmashauri na taasisi nyingine zote, maana mimi ni kiongozi wa serikali kwa jumla na taasisi nyingine zote, najua kabisa elimu hii imeshawafikia na wanapambana na rushwa ya ngono kikamilifu. Na pale ambapo inatokea kuna jambo ambalo limeenda kinyume na sheria, mara nyingi tumekuwa tukiwasisitiza wananchi na wanataasisi mbalimbali kwamba watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua kupitia chombo hiki kilichopo. Kwa jumla, naomba nitoe wito kupitia jukwaa hili leo kwamba wana Ilemela tuepukane na rushwa, kutoa huduma kwa rushwa, ziwe za masomo kwa wanachuo, elimu ya kawaida sekondari, maofisini na mahali pengine popote pale, ili wananchi hawa wa Tanzania waweze kupata huduma ambayo wanastahili kupokea kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni mpambanaji namba moja wa rushwa.
Tangu mwezi Juni mwaka jana 2019, TAKUKURU imekuwa na kampeni isemayo vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Kwa mkoa wa Mwanza kampeni hii inafanywa kisawasawa, tuseme inafanywa kwa upana, na tumehusisha vyuo vyote na shule zote za msingi na sekondari kwa mkoa wa Mwanza, hakuna ambao wamebaki. Swala la rushwa ya ngono kwanza ni kosa la kisheria chini ya kifungu cha 25 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 25 namba 11 ya mwaka 2007. Ni kosa kabisa kisheria, ni makatazo ya kisheria, na ukifanya lile kosa la kudai rushwa ya ngono unashtakiwa na unafungwa. Kwa hiyo tunatekeleza jukumu letu la kisheria, lakini vile vile ni rushwa ambayo inadidimiza utu wa mwanamke, ni indirect corruption ambayo imefichika. Lazima iende kwa mtindo huu wa kampeni na kuhamasisha watu kusema, to speak out, watu waje juu wawafichue wanaodai rushwa hiyo. Ni indirect. Mara nyingi watu wakisikia rushwa wanafikiria mabadilishano ya fedha. Sasa hii imefichika, haina mabadilishano ya fedha. Kwa hiyo tuna encourage watu waongee, tuna encourage watu waongee, tunawashawishi watu wawe waadilifu, na tunalichukulia kwa namna kipekee kwa kweli, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha utu wa mwanamke.